Wakazi wa kata ya Mabwepande wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wameviomba vyombo vya dola likiwemo jeshi la polisi kufanya operesheni maalum dhidi ya makundi yaliyoibuka ambayo yanadaiwa kutoa vitisho kwa wananchi, kuwateka, kuwatesa pamoja na kufanya vitendo vya udhalilishaji kwa wananchi waliounga mkono zoezi la upimaji ardhi la kumaliza migogoro ya ardhi katika kata hiyo. Hamisi Suleiman ana taarifa kamili.
Ombi hilo linatokana na kundi hilo likiwa na mapanga kuvamia nyumba ya mkazi wa eneo hilo Suleiman Mohamed Ali usiku wa tarehe 13 na kumteka na kumpeleka katika msitu jirani na mto Mpiji na kumfanyia vitendo vya ukatili.
Wakanifuata wote watano, walitoa mapanga na kunipiga sana mapanga, wakanambia twende na kunipiga ngumi kama unavyoona hali ya jicho, shingo, masikio. Baada ya kunichukua pale, wakanipeleka sehemu moja, sehemu ya Mboji. Tulivuka Mboji na kuvuka sehemu moja inaitwa Mpiji, mto Mpiji, tukapanda juu Vikawe. Wote watano wakataka kunifanyia vitendo vya udhalilishaji, walinivua nguo zote na kunifanyia vitendo vya udhalilishaji ambavyo vibaya mno na kunipiga sana.
Baadhi ya wananchi wamesema wameamua kuondoa familia zao kutokana na vitisho vya kundi hilo, huku wakiomba serikali kuchukua hatua dhidi ya vitendo hivyo ambavyo vinatokea siku chache baada ya wananchi wengi kukubali urasimishaji wa ardhi katika eneo hilo lililokuwa na migogoro kwa muda mrefu.
Baadhi ya watu wameamua kutoa vitisho na wengine wameweza kumfanyia vitendo vya kinyama ndugu yetu.
Sisi tunakubaliana na zoezi hili ambalo pia bado linaendelea. Naiomba serikali kwa wale wanaokuja kuleta vitisho ipate kuchukua mkondo wake. Na
La Mabwepande amekiri kuwepo kwa makundi hayo ya uhalifu na kuahidi kushirikiana na jeshi la polisi, huku mkurugenzi wa shirika la maendeleo ya uchumi Dar es Salaam DDC inayoendesha zoezi hilo la upimaji likisikitishwa na vitendo hivyo vinavyotaka kurudisha nyuma mpango huo wa upimaji wa ardhi.
Kufuatilia, kaenda kutoa taarifa polisi na vyombo vya usalama vimeendelea kuchukua hatua dhidi ya hilo genge ambalo limeibuka.
Wengi hawa mwanzoni walikuwa hawatuelewi, lakini sasa hivi wanatuelewa. Wale ambao hawatuelewi basi warudi kwetu badala ya kwenda kuanza kuumizana wenyewe kwa wenyewe. Na nitaiomba, naendelea kwa upande wa serikali, sisi tunaendelea kulishughulikia hili na tunaendelea kutoa taarifa ili wale wote waliohusika hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni limekiri kuwepo kwa tukio hilo na kuahidi kulifanyia kazi kwa kuwasaka wahusika ili wakabiliane na mkono wa sheria. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.